Biblia inasema nitawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Lakini Mungu hapiganii wazinzi milele. Anaweza kupigania watu wengine wote, lakini sio wazinzi. Kwa dalili za kuona kwamba sasa utukufu wa Mungu umeondoka kwenye maisha yangu, ninaishi maisha Ichabod, ni vita na utapigwa. Kuna watu wanaondoka hapa kwenye ibada na wakiamka asubuhi mgongo mzima umechanjwa na alikuwa amefunga. Wachawi wanakuja wanafanyia kikao hapo mgongoni mpaka asubuhi, unaamkia morning glory. Halafu unajiuliza Mungu hayupo pamoja nami. Wafilisti watainuka juu yako na utapigwa. Kwa hiyo ni dalili ya kwanza ya kujua ya kwamba utukufu wa Mungu umeondoka kwenye maisha yako. Ni kuvamiwa na Wafilisti. Na katika vita utakayopitia, kila vita utakayopitia utashindwa, hautaweza kushinda katika hiyo vita. Manake Mungu ni mtakatifu na yeye anawapigania watakatifu, na anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na mimi nimependezwa nao. Kwa utajikuta ya kwamba vita vinavyopigwa juu yako unashindwa. Unajiuliza yuko wapi Mungu? Mpaka watu wengine wanakuambia wewe si umeokoka? Mungu wako yuko wapi? Wewe si unasali pale sijui kwa mchungaji Kimaro, mbona Mungu wako haonekani? Kwa sababu ya mchanganyo na michanganyo unayojichanganya nayo. Mungu ni mtakatifu.